Maafisa wakiwa kazini kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe kumkamata bwana nani mzee wa nani Teddy Mwaisemba. Baada ya upekuzi wakamkuta passport ya Malawi, wakamkuta na kitambulisho cha kupigia kura Tanzania. Unajua vitambulisho vya kupigia kura Tanzania ni haki ya Mtanzania. Ukishakutwa na hiki, obvious utakuwa umetoa taarifa za uongo kwamba wewe ni Mtanzania wakati si Mtanzania. Na baada ya kupitishwa pia kwenye mashine zile za usalama wakamkuta akiwa na fedha za kigeni kama 30,000. Si kosa kukutwa na dola za kigeni hata ziwe milioni 100, mradi tu taratibu za kuingia nazo nchini zimefuatwa. Sisi si wa mwisho, kuna mamlaka nyingine, kuna vyombo vya sheria, sababu the way atakavyojieleza, ushahidi utakavyotolewa na mwenendo wake utakavyoonekana, ndio ataonekana kama ni mhalifu sugu au aliteleza tu.
Naitwa Teddy Noah Mwaisemba, ni raia, ni by original nilikuwa Mtanzania, sasa hivi ni raia wa Malawi, nilipata uraia wa Malawi. Niko hapa okay, wiki iliyopita nilikuwa Dar es Salaam, ilikuwa tarehe ngapi siku ile, niliingilia Julius Nyerere pale airport. Nilipoingia nikamaliza shughuli zangu, nilikuwa na kiasi cha pesa kama dola 110,000. Nikadeclare pale na declaration form nikapewa, nikafuata process zote. Mara nyingi huwa nakuja kuja kwa hiyo na import mizigo mingi sana kutoka Tanzania na nauza Malawi, nimejijenga Malawi kibiashara. Kwa baada ya kuingia nikafanya fanya shughuli zangu, nikabaki na kiasi cha change hizi nilizonazo kama 30,000, zingine nimemaliza matumizi. Nikakosa tena muda wa kwamba sasa nikafanya zile process pale. Sasa baadaye nikafikiria sana hapa sasa nitafanyaje? Kwa sababu pale nimetumia ticket, ile ticket ina maana lazima niwe na ID. Na ID ina maana nikionyesha passport pale ina maana mimi haijawa clear kwa sababu sijaigonga, inaonyesha mimi niko Malawi. Nikampigia simu mdogo wangu ambaye yuko Dar es Salaam. Nikakumbuka mimi bwana nilikuwa na ID ya kupiga kura. Akanitumia. Kwa hiyo ile ndio nikaiambatanisha kwenye kama ticket sasa pamoja kama reference ya ile ticket sasa. Kufika sehemu ya ukaguzi nikawa nimejisahau, nilikuwa kama na coins mbili, yani kama za shilingi 200 200 zilikuwa zimebaki. Kwa hiyo mashine kama ikabipu yani. Kwa hiyo ikabipu ile mkaguzi akasema, "Ah, bwana naona wewe una bipu ni kitu gani?" Nikamwambia, "Ah, labda ni chuma vya kwenye suruali." Akasema, "Okay, anyway, lakini uendelee na process zako, lakini nitahitaji nikukague zaidi ili nifanye nini? Nijiridhishe." Kweli wakaniita wakanipeleka chumba pale, wakaja hapa watu wa security wakanikagua. Katika ushaanza kunikagua ndio wakanikuta na zile, hawazikuta na zile hela sasa nimeweka mfukoni. Wakaanza, "Vipi zile hela mbona hujadeclare?" Nikamwambia, "Ah, nafahamu kama utaratibu na kudeclare, ila ninao karatasi hii ambayo nilideclare hizi hela niliingia nazo." Wakasema, "Ah, sasa hizi inaonekana uliingia nazo, lakini sasa zinaonekana ulitoka." Nikasema, "Ah, mimi najua baadaye nikatumia kwa sababu zile si ni zile zile zingine nilitumia, zingine zilibaki, alafu sasa kosa muda." Basi pale itakiwa udeclare tena.
Kwa majina naitwa Serapio Rwanda, afisa huduma na elimu kwa mlipa kodi Nyanda za Juu Kusini. Basi tunapenda kutoa elimu ya masuala kwa wananchi ambao wanaingia hapa nchini na fedha. Nasema mwananchi yeyote anapoingia nchini na fedha, anapofika mpakani akiwa na kiasi cha fedha ambayo thamani yake itazidi dola 10,000, anatakiwa atoe taarifa katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na akipita na kiasi cha pesa ambacho thamani yake itazidi dola shilingi 10,000, nasema mwananchi huyu basi ataadhibiwa, na adhabu itakuwa ni 10% ya kiasi cha pesa chote ambacho hakikutolewa taarifa. Lakini kiasi cha pesa kikiwa kikubwa na hakuna maelezo ya kutosheleza, basi kiasi cha pesa hicho kinaweza kikataifishwa. Kwa hiyo wananchi wote wanatakiwa kupata taarifa hii kwamba wanapoingia nchini katika